Dakika zilizoongezwa na refa kwa uwezo wako.
Boli litembee.
Hey, refa kaongeza dakika kwa hapa wote nini? Ile inaitwa kitaalamu tunaita double chance. Chezeni wote. Hata kama kaongeza dakika 100 wote mcheze. Hauna kosea. Dakika imbebi mtu. Kwa hiyo Simba kafanyia kazi dakika za nini za upendeleo wa refa.
Kwa ule muda kulikuwa mbele pasha kwa kubaya.
Nisikilize vizuri, utaki kusema Simba kabebwa, utaonekana sio mtu wa mpira. Yaani utaonekana mpira hujui. Timu kubebwa labda goli kataliwa ndio timu kubebwa, sio kuongezwa dakika.
Unadhani kwa nini Young Africans wameumia sana mashabiki wao na matokeo ya Simba Sports Club?
Sio wana pointi moja. Sio amefungwa hapo kwa Mkapa. Kwa nini usiumie? Wewe umefungwa kwa Mkapa una pointi moja, kwa nini usiumie? Mama Samia nakuomba tafadhali mama yangu. Hili goli milioni 5, si wanasema ukishinda goli milioni 5 Yanga asipewe, kwa sababu hata ukiwapa magoli haya na faida hawaendi kokote. Hela ikasaidia watoto yatima.
Sasa wamefunga goli moja juzi.
Goli lina faida gani? Wamefunga goli na Dube na faida gani goli? Si wamefunga goli lina nini?
Si la kutoa loki?
Lina nini lo goli? Goli lina nini? Karudi msemaji wao juzi anaongea tu tumeonewa sana Kongo, tumepigwa sana. Wewe Kongo una si mmezindua tawi. Afu tawi lenyewe kumbe hata sio wa Kongo wale. Madereva wa malori wa Tanzania ndio wamezindua tawi. Yale matawi ya Kongo aliyozindua madereva wa malori wa Tanzania wale. Sio wa Kongo, kuna Mkongo anaweza akawa Yanga, wewe tamasiana mpira nini? Wa Tanzania ndio wamezindua tawi. Wewe tawi Mkongo amezindua tawi la Yanga. Sisi tuna tawi Misri. Uarabuni sisi tuna tawi Simba. Ukishuka tu airport unakutana na tawi la Simba, lakini hatujitambi.
Airport.
Ukishuka tu Misri tawi hili hapa. Simba Sports Club tawi la Misri limeandikwa na hatujitambi.
Do. Hadi Waarabu wanawakubali.
Hadi Waarabu sio wanatujua si nani. Hali wanampigia kila siku simu, wanampigia kocha Fadlu. Wale National Hali wanatoa mbinu za kupita. Ndio mbinu za kupita. Ah, kina Dosa umeona. Dosa umeona. Si Yanga huyo. Tayari hata kabatizwa rudi huku bado. Shughuli imeisha. Watama wote. Wote watama. Huu msimu wote watama. Kwanza timu lao bovu.
Do.
Timu bovu. Yanga mbovu asijifariji.
Unaposema mbovu una maana gani Mandala?
Sio mbovu, bovu. Tofautisha na mbovu na bovu.
Kuna mbovu na bovu.
Lile bovu, timu lao bovu.
Do.
Kuanzia uongozi, yani Yanga bovu kuanzia uongozi. Ukitaka kuamini hadi uongozi mbovu, hawajacheza mechi ya Yanga Queens wamevaa jezi za klabu bingwa. Hawajacheza KMC, nyinyi mlikuwepo waandishi, acheni unafiki.
Wamecheza.
Hawajacheza wamevaa jezi za klabu bingwa. Kwa wewe kiongozi mwenye akianza karusi Yanga Queens ikavaa jezi za klabu bingwa. Wewe kiongozi kweli? Hii michuano ya kafu, si ndio? Jezi za kafu. Hizi timu za wanawake takafu asijulikane, wewe kavalisha jezi za klabu bingwa. Mnadhalilisha taifa. Kuna muda tulikuwa tukue kimpira. Unapotaja Yanga julikane timu kubwa, Simba timu kubwa. Kwa mfumo huu kila siku Simba ataonekana mkubwa. Kwa mfumo kila siku Simba ataonekana mkubwa. Yanga kuanzia ni uongozi mbovu, wachezaji wabovu, Chama na assist ngapi? Chama na ngapi assist? Acha ushabiki sadede.
Ushabiki gani?
Ana nakuja Chama na assist ngapi? Mbona ujibu? Ushabiki huo. Sisi makocha ndo tunajua ya mambo. Sisi makocha professional kocha. Au kuonyesha vitambulisho natembea navyo sasa hivi. Vya ukocha ninavyo, au kuonyesha?
Usionyeshe.
Nisikuonyeshe, nisikilize. Inafikia kipindi Yanga lazima wakubali udhaifu wao. Lazima wakubali udhaifu wao, waache siasa.
Yanga kwani wana udhaifu? Ni wadhaifu.
Sasa timu mwezi mmoja imefungwa mechi 4, sio dhaifu. Mwezi huo mechi 4 umefungwa, sio dhaifu. Kwenye yani klabu bingwa Simba haijawahi hata siku moja kucheza michezo mitatu apate pointi moja. Haijawahi. Hata siku hiyo acheze michezo mitatu apate pointi moja. Hata kama tutatolewa hatuwezi kuondoka na pointi moja sisi.
Hata msimu ambao mnapigwa 5-5 ule mlikuwa mna
Hakuna. Tumepigwa 5-5 tukashinda. Tukaondoka. Yanga atajifananisha na sisi. Kuna msimu tumefungwa mechi 2 mfululizo. Ila sisi tulichokifanya tuliangalia kwenye kundi dhaifu nani, tukamgundua Vipers ndio dhaifu.
alafu mnageuka naye.
Tulichokifanya tukachukua pointi 3 kwake, pointi 3 wapi? Hapa. Ikatubeba tukaenda. Yanga sikapoteza michezo miwili, haitakiwa mtumie TP Mazembe ndio kama daraja ya kupita. Sasa unaenda kutoa sare na Mazembe upite uende wapi? Kule umekosa pointi 3, utaenda wapi Yanga? Shughuli hakuna. Warudi hapa waje kucheza usolo.
Waambie pale Yanga wanakutazama.
Shughuli hamna, mje mcheze usolo. Hamna kazi, mpira ushashinda. Mje huku kucheza. Na msimu kama mji nyinyi mmezindua tawi, sasa mmezindua tawi Kongo. Si tawi letu Tabora. Basi. Hatuna matawi mengi, si Tabora tu.
Inatosha.
Ndio tawi lenu.
Tumemtuma Tabora nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Ndio ananisumbua kwenye ubingwa. Basi kamaliza kazi yangu, mimi nakunywa juisi. Shughuli imeisha. Wabaki na tawi lao Kongo.
Ubingwa mweupe sasa hivi.
Nimemwambia Tabora nipigie Yanga, nipigie Azam. Basi mimi nachukua pointi 3 kwako. Shughuli imeisha.
Wewe una leseni ya ukocha.
Shughuli imeisha baba, nishamaliza. Raundi ya pili namtuma tena Tabora. Nitolee sare kwa Yanga, nitolee sare kwa Azam. Shughuli imeisha.
Tumalize na hili. Jean Charles Ahoua kidogo nichambulie hapa kitaalamu.
Ahoua, ujue unapokuwa mtu ambaye ameongea ukweli. Ahoua hatupi kitu ambacho sisi tumekizoea wana Simba. Si wana Simba tushazoea tupate namba 10 ambaye anakupa pasi mpaka mwenyewe unapata burudani. Ahoua anatukosea, kama inawezekana ongeze juhudi. Kama imeshindikana dirisha dogo, tajiri Mo kama unaniona. Sasa hivi sije ofisini kwako. Kama unaniona tajiri Mo, tutafute namba 10 hatari. Tutafute namba 10.
Jean Charles Ahoua shughuli imemshinda.
Hajamshinda, inawezekana sifa zimemjaa au labda pressure, siwezi kujua. Ila Simba tulipofikia tunataka competition. Unaelewa neno competition? Kitaalamu hiyo sasa. Competition of football. Kwa hiyo namba kama imeelemewa, wanataka tukuletee mtu. Kama unakumbuka Mkwala tukamleta competition ya Teba. Si ndio? Tumemleta Mpanzu kwa ajili ya nani? Mtale. Kwa hiyo hata Charles Ahoua tumletee mtu kwa ajili ya nini? Competition pale katikati. Simba sasa hivi hatuna ubunifu kwa sababu hatuna kiungo namba 10 mbunifu. Umeelewa mwanangu? Hiyo ndio mpira wa Simba sasa jinsi tulivyo. Kwa hiyo nataka kipindi tukubali ukweli, wana Simba tunashinda kweli, lakini mpira tunaocheza hatujauzoea. Sisi tuchazoea burudani.
Shukrani. Shukrani Mandala.
Nashukuru mwanangu.
Sasa.